Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Alaikum salam.
Alhamdulillah, thumma salatu wassalamu ala khairil anbiya Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi wa sallim, amma ba'd. Ndugu zangu, tumemaliza dua ya siku ya leo, dua maalum kwa ajili ya kafara ya ngamia, na hii ni kwa ajili ya mashakili yetu, kwa maana matatizo yetu ya kila namna. Kuna watu wana maradhi, tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala awaondoshee maradhi yaliyowasibu, tusemeni amin. Lakini kuna watu wana shadaidi mbalimbali, yeye haumwi maradhi, lakini anaumwa kutofanikiwa katika kila jambo analolipanga. Haya ni maradhi pia. Mmoja anasema katika wasemi wa hikma ya kwamba ukijiona wewe ni mtu ambaye majambo yako yanakuwa hayatimii kwa kila namna ambavyo unavyoyapanga, anasema maradhun bighairi waj'in, hayo ni maradhi lakini hayana maumivu katika sehemu za mwili wa mwanadamu. Ukipanga mipango haiwi, unaumwa, ni ugonjwa, lakini ni ugonjwa ambao hauna maumivu katika sehemu za mwili wa mwanadamu. Allah atufanyie wepesi kwa sote tuliohudhuria katika dua hii. Tusemeni amin. Tusemeni tena amin. Kuna umuhimu sana wa watu kuweza kujiandikisha, kwa sababu biidhnillah wewe ambaye unapata fursa ya kushiriki katika dua na ukapata fursa ya kujiandikisha, maana yake katika siku ile ya mwisho biidhnillah utapata fursa ya kupata dawa maalum itakayokwenda sambamba na kipande cha nyama ya ngamia biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Watu waliorogwa, waliosibiwa na athari na hatari za uchawi biidhnillah, huenda Mwenyezi Mungu akajalia ikawa ndio mwisho wa maradhi yao. Tusemeni insha Allah. Tusemeni tena insha Allah. Na kuna wale wenye al-amradul mustasiya, kwa maana maradhi ambayo inasemekana yanashindikana katika duru za kidaktari, basi inshallah Mwenyezi Mungu amejalia hazina kubwa kupitia katika huyo ngamia, na inshallah watu wengi wataona maajabu ya Mwenyezi Mungu yaliyosheheni katika huyo ngamia biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo jambo la msingi ni wewe kuchukua juhudi za maksudi kwenda kwa wale wahusika, wakuandike jina lako, wakupatie kadi biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ili siku hiyo nawe uwe ni mmoja katika wale ambao watakwenda kuyaona makubwa biidhnillah kupitia kwa mnyama ngamia. Mmoja aliwahi kusumbuka na maradhi yanaitwa sirtanul kabid, kansa ya ini. Katika kansa ya ini, mtu huyu akawa na vitu vinavyoitwa taliful kabidi, kwa maana ini limesinyaa na huyu mtu tayari akawa anapata mwili wake unatengeneza rangi ya manjano, ikiwa mwili wake pamoja na macho yake katika hali za namna hiyo. Huu mkasa umeripotiwa katika ardhi ya Denmark na watu wakashangaa sana kutokana na maelekezo ya Qur'ani na maelekezo ambayo ameyasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pale aliposema afala yanzuruna ilal ibili kaifa khuliqat, hivi hawa wanadamu ni kwa nini basi hawamtafiti na kumjua ngamia ameumbwa kwa matirio gani ambayo hayo kwa mwanadamu yatakuwa ni yenye faida ya hali ya juu katika kuondosha athari na mashakili ya aina kadha wa kadha. Sasa huyu bwana katika ardhi ya Denmark, yeye katika mambo ambayo alikuwa akiyafuatilia, alikuwa akifuatilia baadhi ya aya za Qur'ani akiwa na lengo la kutaka kuichallenge Qur'ani au kuipinga Qur'ani kwa yale ambayo atakayekuwa ameyaona kupitia katika kitabu kitukufu cha Qur'ani. Miongoni mwa aya ambayo yeye ameifanyia utafiti na ikamletea majibu ambayo Hakuwa ni mwenye kutarajia, na ikawa ndiyo sababu ya yeye kuingia katika dini tukufu ya Kiislamu, kwa maana kutamka shahada baada ya kuona ukweli wa yale yaliyoelezwa ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'an. Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Huyu bwana baada ya kuitazama aya hii, afala yandhuruna ila al-ibili kaifa khuliqat, akaweka alama akaanzia hapo. Kwani kuna jambo gani zito, jambo gani kubwa, jambo gani la ajabu, jambo gani linaloshangaza kupitia mnyama huyu? Akaanza kufanya tafiti katika mazingira kama haya. Wakati anaendelea na tafiti zake, akawa amesibiwa na maradhul kabid, kwa maana maradhi ya sirtani al-kabidi, kwa maana kansa ya ini katika hali ya aina moja au nyingine. Tusemeni la ilaha illa Allah. Wakafanya tafiti ya kuitafiti nyama ya ngamia, wakabaini katika ndani ya nyama ya ngamia kuna vitu vinavyoitwa al-ahmadul amini. Al-ahmadul amini maana yake ni amino acid ambazo takriban zinafika katika idadi isiyopungua 20 kwa aina zake katika nyama ya ngamia. Tusemeni la ilaha illa Allah. Sasa huyu bwana mkubwa alipobaini ya kwamba kuna amino acid katika nyama ya ngamia, akasema nataka nione ule muujiza uliotajwa na Mwenyezi Mungu aliotaja ndani ya Qur'ani akimsifia ngamia na akisema wanadamu wamtafiti, je, ameumbwa kutokana na nini katika yale ambayo yatarejesha manufaa katika mwili wa huyu mwanadamu. Akasema ngoja sasa nitumie nione ukweli wa Qur'ani au uongo wake katika mazingira kama haya. Akachukua nyama. Baada ya kuchukua ile nyama akasema wewe ni ngamia, ngamia ambaye Mungu anasema kakuumba wewe kwa maajabu, na madaktari wamefanya utafiti katika nyama hii, imebainika ina amino acid. Sasa basi, ikiwa hivi ndivyo ilivyo, mimi nakula kutokana na muujiza wa Qur'ani ili nione hii nyama ni kweli huo muujiza wa Qur'ani utatendeka kwangu kupitia nyama ya ngamia. Habari zimetokea katika ardhi ya Denmark. Basi yule bwana kala ile nyama. Alipokula ile nyama, baada ya masiku matatu manne, cha ajabu, maumivu makali ambayo yalikuwa yakijitokeza katika sehemu za ini lake, akaona siku baada ya siku yale maumivu yanakwenda yanapotea, siku baada ya siku. Ikaonekana amekaa takriban kwa muda wa wiki tatu, siku 21. Ikabidi aende hospitalini ili kufanyiwa vipimo ambavyo vilivyothibitisha hatua ya mwanzo ya kwamba tayari ana maradhi ya kansa ya ini. Akarejea tena, madaktari wakampa taarifa kwamba arejee baada ya miezi mitatu. Baada ya miezi mitatu amekwenda kafanyiwa vipimo. Allahu akbar! Allah subhanahu wa ta'ala anaonyesha muujiza na maajabu kupitia mnyama ambaye yeye mwenyewe Allah anasema sisi wanadamu tuchukue muda, tuchukue masiku, masaa na nyakati zote tukimtafiti mnyama, kwa sababu ndani yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka matirio ambayo yanaweza kuwa na msaada mkubwa sana katika afya na maisha ya mwanadamu. Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Madaktari wanampima baada ya mwezi wa tatu, wanamwambia ini lako halijawahi kusibiwa na maradhi ya kansa toka umeumbwa. Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Yani kuna mambo ukiyasikia unaweza kuona kama hadithi hadithi hivi, lakini ndivyo ukweli namna ulivyo. Na hili jambo biidhnillah, ili nawe uweze kulithibitisha, fanya utaratibu haraka biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala atakujalia nawe utakuwa na jambo la kusema baada ya tukio hili biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam, naam.
Wataalamu wanasema katika masala ya al-ahmadul amini, wanasema lahmul jamal lilwiqayati min maradhi sirtan, nyama ya ngamia pamoja na kutibia maradhi ya kansa, lakini pia inaweza ikawa ni kinga kwa mtu asisibiwe na maradhi ya kansa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini? Akasema bil idafat ila anna duhuna lahmil jamal Ya kwamba pamoja na mafuta yale yaliyotokana na ngamia, nayo ni mujarrab sana. Ukiyapata mafuta hayo, pikia katika chakula chako, alafu utaona namna presha inavyokuacha haraka sana biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tusemeni la ilaha illa Allah, tena la ilaha illa Allah.
La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Wa hiya min an-naw'i ghairi al-mushabba, na mafuta ambayo yanatokana na ngamia au yaliyo katika nyama ya ngamia yanaitwa duhunu ghairi al-mushabba, kwa maana ni mafuta yasiyoleta athari katika moyo wa mwanadamu. Hayagandi haya mafuta katika mwili wa mwanadamu, hivyo yanamfanya mwanadamu kuwa salama, kuwa imara biidhnillah subhanahu wa ta'ala, na hata kutengeneza chembe chembe kinga katika mwili wa mwanadamu. Allah anasema afala yanzuruna ilal ibili kaifa khuliqat. Allah anasema kwa nini hamfanyi utafiti wa kumtafiti ngamia mkabaini ameumbwa kutokana na kitu gani biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kama hilo alitoshi, wakasema lilwiqayati min alisabati bisirtan bal tuaddi lilwiqayati min alisabati bi ba'd alamrad alqalbiyya. Lakini kadhalika wakasema kama hilo halitoshi, hii ni mujarrab kwa ajili ya kuwalinda watu kutokana na maradhi ya kansa, lakini pia na kuondosha maradhi ya moyo ikiwemo milipuko ya moyo, presha za hapa na pale, lakini kadhalika saktatul qalbia na hata stroke au shoki ya moyo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Wa aidan tuaddi duran fi muharabati iltihab, na wale wenye infection za aina mbalimbali, hii ni mujarrab sana katika kuondosha mashakili haya. Allah amesema kweli aliposema katika ngamia kuna maajabu, inatakiwa sisi tuweze kumchunguza na kubaini makubwa biidhnillah. Nawe tunakuhitaji uweze kubaini yale yaliyoelezwa na Allah subhanahu wa ta'ala kwa yakini na hakika, baada ya wewe kutumia biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, biidhnillah, kwa hali halisi namna ilivyo nimetumia na alhamdulillah nimeona matokeo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam.